Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe, lakini pia tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Moja kwa moja tuanze udukuzi Jumatatu ya leo kwa kulitazama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe habari iliyopewa kipaumbele ni chanzo mauaji Dar es Salaam chatajwa, mashuhuda ba wafunguka kila kitu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia Nipashe limeandika mambo sita kuhusu tozo miamala ya simu. Habari imeandikwa urefu zaidi katika ukurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Chadema ya goma kuwekea dhamana viongozi wake Mwanza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Nipashe Jumatatu ya leo limeandika watoto 981 wilaya moja wapata ujauzito kipindi cha miezi 6. Habari katika ukurasa wa 3. Mashahidi 10 wa Jamhuri na vielelezo 10 leo kuanza kujenga kesi ya Sabaya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe michezo na burudani limeandika Simba Queens wahitaji mechi 3 kujifua. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 23 wa gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Jipatia nakala yako gazeti ya Nipashe ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili siku hii ya leo. Tulitazame sasa gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele katika kurasa za mbele za gazeti hili ni watoto 981 wapewa ujauzito ndani ya miezi 6 waacha shule. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika polisi wamtoa Mbowe msibani, viongozi makada waliokamatwa waachiwa huru. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika kampuni za simu zaiangukia serikali, ni kuhusu tozo ya miamala, sekta binafsi waibuka. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mashahidi 10 vielelezo 10 kesi ya kina Sabaya leo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Utata wa aliyeua kujiua kwa risasi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika ushuhuda madhila ya wenye jinsia tata, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika kishindo cha ligi kuu cha fyeka klabu 4, habari imeandikwa katika kurasa za michezo na burudani, kurasa za nyuma za gazeti la Mwananchi. Mwananchi imeandika hali halisi zimamoto katika kanda ya Ziwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi likiandika siri mvurugano katika familia ya kifalme Uingereza, habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika tozo mpya miamala ya simu ni pasua kichwa, wengi waanza kukimbilia kufungua akaunti, kutoa kutuma fedha kwa mawakala wa benki, wafanyabiashara wataja maumivu yaliyoanza kuwakuta. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika aua rafiki yake wakiwa baa Sinza naye ajiua. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Majira ni Dr. Mpango apokea kilio changamoto ya ajira. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Bugando ya watoa wasiwasi wenye matatizo ya kupumua. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mwalimu Makuru amwangukia Rais Samia tozo miamala ya simu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe likiandika viongozi vyama vya ushirika waonywa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Nakala yako ya gazeti la Majira itakupa fursa ya kutazama kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi ataka ZIM yaandaliwe kalenda, asema yatachochea ukuaji michezo, utalii, ataka vyama vya michezo kusimamia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Hemed aonya watendaji wanaozorotesha uwekezaji, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Zanzibar Leo. Jipatia nakala yako ili usome kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele.
Mikononi mwangu ninalo gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Habari iliyopewa kipaumbele ni faida lukuki tozo za simu. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba asema tozo hizo zitatumika kuondolea wananchi kero katika upatikanaji wa huduma muhimu. Asema ifike mahali wa Tanzania wajivunie kuchangia miradi yao itakayowanufaisha wao na kizazi chao. Afafanua namna ambavyo serikali itaongeza fedha kwenye mzunguko ili kuhakikisha wananchi hawapati uzito kukabiliana na tozo hizo. Ummy Mwalimu asema itasaidia kujenga miradi 10,000 na kukarabati shule kongwe za msingi 2010. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Majaliwa avutiwa na utaratibu wa Boa Bank kusaidia ukuaji wa uchumi Tanzania. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Rita yavunja rekodi kwa kusajili vyeti vya kuzaliwa 10,495. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako Jamvi la Habari likiandika Watanzania tumieni fursa za bomba la mafuta, Dr. Kalemani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 gazeti la Jamvi la Habari. Sasa tutazame habari za michezo na burudani Jumatatu ya leo. Tukianza kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani, likipambwa na picha ya ubingwa wa Simba. Lenyewe limeandika baba lao Simba yaandika rekodi ya komba kila kitu, Bocco apindua meza kibabe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika msitufokee, njooni Kigoma, Yanga kuweka kambi Morocco, Hersi aimaliza show yote. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pogba azima ubishi Man United, amezimaje ubishi huo? Gazeti la Mwanaspoti limeandika kwa urefu zaidi. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mwanaspoti lenyewe limeandika matokeo VPL ni katika mechi ambazo zimechezwa hapo jana, lakini pia gazeti hili limeandika msimamo wa ligi kuu 2020 2021, na hapo utapata fursa ya kuzitambua timu ambazo zimeteremka daraja moja kwa moja na zile ambazo zitakwenda kucheza playoff. Majibu yote haya yanapatikana katika gazeti la Mwanaspoti. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, tutupie jicho sasa gazeti la Champion Jumatatu. Lenyewe limeandika Yanga hii ni hatari, wapiga bao kali Simba, yamchukua mchezaji kipenzi wa Gomez, mabosi Simba waitana fasta, yamalizana na majembe manne fasta. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika asanteni na kwaherini, Ngasa Yondani wa Goma kuagwa, Gomez hamishia hasira kwa Yanga. Na gazeti hili kama ilivyo magazeti mengine ya michezo limepambwa na picha hapa ikionyesha Simba wakisherehekea ubingwa wao 4-0. Haya ndiyo matokeo ya mchezo kati ya Simba na Namungo, mchezo ambao umeupa ubingwa Simba. Gazeti la Champion limeandika Simba SC yamkimbiza Niyonzima Dar es Salaam. Habari imeandikwa pia katika kurasa za ndani za gazeti la Champion, lakini Champion lenyewe limeandika top 5 Bongo. Hapa ni timu tano ambazo zimemaliza katika nafasi za juu za ligi kuu ya Tanzania bara. Ukijipatia nakala yako gazeti la Champion Jumatatu ya leo, utasoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili. Na kufikia hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Jumatatu tarehe 19. Mimi naitwa Shekhani Mzaina, nikushukuru kwa kutuchagua, lakini usisahau kuacha comment hapo chini kwa kile ambacho umekisikia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.